Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Ngali tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir, na tulikuwa tumesimama kwenye kuzingatia aya kuanzia aya ya 9 na aya ya 10 katika darasa lililopita, na leo bado tupo kwenye kisimamo hichi cha aya hii ya 10, pande cha mwanzo ya aya hii unaposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia. Tukasema tusimame hapa tutizame maana ya izza na mafunzo yake ambayo tunayapata kwa kupitia islahi hii muhimu katika islahi za dini yetu. Na tukasema au tukajaribu kutazama maana ya al-izza. Sasa ni kwamba ni hali ya kuwa na nguvu na kumfanya mtu daima ni mwenye kutarajia nini? Kutarajia ushindi. Kwa hiyo tukasema al-izza kutumika kwa maana ya nguvu ndio maana kubwa zaidi kuliko kusema kwamba ni utukufu. Sawa? Tunatumia sisi tunaomba al-izza utukufu, lakini tunasema hapa nini? Inawezekana ikaingia labda, lakini kwamba kuwa na sadara, kuwa kifua mbele ndio maana kubwa zaidi. Kwa Muislamu daima anatakiwa awe nini? Awe kifua mbele. Na tumeona katika mambo yetu yote lazima jamani, tumeona askari unapokuwa unaomba nini? Askari lazima kifua mbele bwana, au sivyo? Sio unakuwa legelege kwamba unakuwa uwe makini. Naam. Tukaona vile vile kwamba ni sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amejisifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni Al-Aziz, asiyeshindwa. Kwa hivyo hii ni mwongozo muhimu kwa Muislamu. Tukamalizia katika darasa lililopita kutizama kwamba Al-Izza inatufunza kuwa thabiti daima. Sawa? Inatufunza kuwa thabiti, alafu daima kusonga mbele, kutovunjika moyo kwa hali yoyote ile. Na Muislamu hataki kuvunjika moyo katika maisha yake. Tumesema hakuna msamiati wa kuvunjika moyo katika maisha ya Muislamu. Sawa? Ili neno lo tushavunjika moyo ba, ile hakuna. Kwa nini uvunjike moyo kwa wewe anayekulinda ni mkubwa wa kila kitu, la azizi asiyeshindwa, akakupa misaada yake wakati wote. Ukimwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hata nini atakusalishia mambo yako, au si kweli? Maana mtu na ikhlasi na mkweli na ucha Mungu ndani yake, Allah anakufungulia, kwa sababu Allah anatakabali kwa wacha Mungu. Kwa hivyo ikiwa wewe unafahamu hivyo, kwa nini ushindwe katika masala? Kushindwa kwako kama ni mafanikio yako. Ikiwa umeuawa katika jihadi ni mafanikio yako. Ikiwa umeshinda katika jihadi ni mafanikio yako. Kwa hivyo vitu vyote viwili huna pale ulipokuwa nini? Umeshindwa. Ndio maana imma nasr wa imma shahada. Ima ni ushindi au mtu kufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haikupelekei wewe ukahisi kwamba mimi nimekosa kitu. Ukosi kitu. Sawa? Ukosi ami itabidi tukukate hapa. Am Suleiman, itabidi tukutoleshe gharama ya darsa. Itabidi utoe gharama ya darsa hapa. Ukifika unazungumza na Yahya kwenye darsa shanza, inabidi utoe gharama hapa. Sawa? Kwa hivyo inampa Muislamu nini kila wakati? Ushindi. Na ndio maana watu watizame watu wanaopambana na madola makubwa wa Waislamu, Hawana hata zile wiqayati, tunasema hawana hata zile wiqaya zile Abslamani ni nguo za nini zile visibao vile vya wakati mwingine vya kukinga sijui na vya kumkinga mtu sijui na risasi na nini, anavaa fulana yake na kilemba na kiatu chake cha chacha au raba na bunduki yake moja, na sema hana woga yeye ulopindukia, hana sasa ile woga hana kabisa. Anayo tahadhari tu katika vita vyake, lakini hana woga sababu yote anayetaka yeye. Lakini mzame mwingine aliko hana iza, achukue iza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokuwa mzigo wake tu himlu ba'ir, mzigo wa mnyama na kila kitu. Tazama tofauti. Halafu huyo anashinda Afghanistan, ameshinda anakwenda na punda ndio anabeba mzigo anakwenda vitani, na suruali lao lile lile na nini tu Panjabi lile lile. Ndio askari anapambana na nini? Na watu wa maskari wa madola makubwa makubwa. Katika mazungumzo yao hakuna kitu chochote cha msingi. Wamepiga anasitoa shida, basi ndio hiyo. Mpelelezi wa Marekani anatoa ripoti yake muda wote alopoa ile kazi kusikiliza zile habari tanasutu anaita yenyewe, anasema miaka yote sijapata kitu chochote kikubwa cha kukitumia napokuwa napopata zile habari. So wana na ndege zile za nini za jasusi au sio, wanadaka zile taarifa. Sasa sioni nakusikia watu wanacheka, wametupiga ndio kubwa na tutapiga oh. Basi hiyo ndio kitu ambacho ana nini kikubwa kinachorejewa katika Alafu watu hao wanamkimbiza mtu kwa sababu la iza. Tufahamiana, kuchukua liza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano mkubwa wa Afghanistan jamaa. Wewe angalia Afghanistan, ile maisha yao walioishi. Kwa nini wale watawala wengi wanaoingia pale wanakimbia wao? Sawa? Wale wavamizi wale kwa Marekani, Warusi, wa nani, Waingereza kabla. Kwani wao ndio wanaokimbia Afghanistan? Kila mmoja anaitaka kwa sababu ni iza. Tengeneza nguvu. Wao na yale makaburi hapo karibu na nyumba zao. Sasa sisi makaburi si mpaka tuende mbali huko, pengine mabaya Mwanakorekwe, sio hapo, pengine wapi kule juu Basra kule, au sio? Jamaa hapo karibu karibu na nyumba. Mtaani hapo. Ukipelekwa unaomba ile kaburi la shahidi fulani, huyu babu yetu alikufa katika vita hivi, huyu kaburi la kaka yetu. Sasa ile inajengea nini? Huyu unaomba shahidi fulani, shahidi fulani, shahidi fulani. Kwa hivyo ishatengenezea kwamba wao kwamba iza sisi ni mashuhada tu. Sawa? Kwa hivyo tazama inavyotengeneza. Umefahamu jamaa? Kwa hivyo iza lazima tutafute iza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu vile vile sifa hii ya iza, baada tuliona hayo, haitufunzi kuchupa mipaka au kufanya khiana. Sawa? Yaani ukizama sifa kwamba sisi tumesema tunatakiwa tuwe wenye nguvu daima, au sio? Tuchukue nguvu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haitutengenezei kwamba sisi tuchupe mipaka katika kutekeleza mambo. Mara sisi tunapata nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo tukiingia pale tufanye khiana, tuwe watoto, tuwe nini, au sio? Haitupelekei huko. Bali ile nguvu wetu sisi inatupa tahadhari, ni sehemu ya kujengea tahadhari kwa lolote ambalo linaweza likatokezea mbele yetu. Sawa jamaa? Kwa hivyo ile sifa inatufunza sisi tuwe daima tu watu wenye nini? Ile tahadhari daima.
Lakini sio kuchupa mipaka. Kwa nini tumesema hivi? Kwa sababu watu wengine, watu wa mataifa hao waliokuwa hawana dini, kwao nguvu ni sehemu ya nini? Sehemu ya nini nguvu? Sema watu wa mataifa kwani kwa wao sehemu ya nguvu maana sehemu ya ujabari, sehemu ya utahuti. Sawa? Watu wa mataifa hawa kuwa na nguvu wao maana ni kuongeza nini? Kuongeza ile jabaruti, fujo. Sawa? Kuongeza ile saitara, kumiliki watu kwamba mimi ndo mimi. Sawa? Mimi ndo mimi, kutengeneza ghurur kama nilivyozungumza katika mada yetu ya ghurur. Sasa Muislamu hana ghurur, Muislamu ana nguvu, ana izza. Tufahamiana? Lakini hawa wanakuwa na nini? Wanakuwa na ghurur. Maana mtu akijiona yeye ana maslaha mengi, ana kitu kila kitu, anajiona yeye ndo khalas kishamiliki watu. Kama uko umezoea Mayahudi mbele ya Palestina. Sababu wana maslaha yao, wana kila hichi, wana hichi, au sio? Kwa hivyo zile zimepelekea wao, ile nguvu zao zimepelekea nini? Katika taghuti na ujabaruti. Wanaingia katika mitaa, wanapiga mabomba, toka, tokeni hivi. Wakitoka watu wanaripua majumba, afu wanakwenda zao. Nguvu hizo zinapelekea huko. Watoto, watu wazima, wanawake wanaua tu. Au huyo wanaopambana nao wanaua wale, kila mmoja kwa wao ni nini? Ni tunasema ni shabaha ya kiaskari kwa wao. Hakuna kuchagua. Bali waue nao ili wasijakawa adui kesho. Hey, ni tayari maana mna preempt kwamba watu kila mmoja atakuwa adui wenu. Kuna mmetengeneza nini? Mmetengeneza uadui wa daima. Ndio maana mkawa mnaogopa, au sivyo? Ukiona mtu maana ana sasa au asijakaa dawa adui yangu mustakbali wako, na maana wewe tayari umetengeneza akili kwamba wewe ni una adui wa kudumu. Sasa hiyo ni akili hizo. Ati jamaa. Sio Waislamu tuna adui wa kudumu, tuna adui wa kudumu. Kesho akitupiga vita anapopiga, akiamua kesho kusilimu tunampokea kwa mikono miwili. Au sivyo? Akapokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kina nani? Kina Abu Sufiani, kina Wahshi, kina Khalid ibn Walid. Akapokea. Kapokea mikono miwili tena akawapa nafasi sasa. Khalid ibn Walid mpaka anamwita Saifullah al-Maslul, ili panga wa Allah. Aka jana huyo kati ya zama Uislamu. Kwa Uislamu hawa wenzetu hawako katika akili hizo. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, ndio tunafundishwa sisi. Kwa hivyo ule nguvu kwetu sisi ni kwa tahadhari. Ndio maana mkitaka kwenda vitani mtakuwa khudhu hidhrakum, mkitoka mtoke hivi, mwe madhubuti, mwe yani mtoke kwa pamoja katika vita. Hii ndio inavyotufunza katika. Kwa hivyo sifa hii inatupeleka katika kuwa na tahadhari. Na hivyo Muislamu daima anapopambana na adui ndio anataka awe madhubuti, mwenye nguvu, anatarajia ushindi. Lakini ajue kwamba wala nabluwanakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsi min al-amwali wal anfusi wa thamarat wabashiri sabirin. Katika mapambano yetu tunatakiwa tutambue hivyo. Ushindi ni wetu daima, lakini ushindi vile vile una gharama, Sheikh Omar. Ushindi una gharama. Sawa? Yaani biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala ina thamani ghalia, ina gharama. Iko huko tayari kupata gharama, kugharamika. Ina maana hutaki, hujafahamu maana ya iza, au sio? Lakini lazima ugharamike. Umegharamika Waislamu mwanzo mpaka sasa ukasimama. Sawa? Wamegharamika, Waliotoa gharama nafsi zao, waliokufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale waliopigwa mwanzo kina Bilali na wengine na Khabbab, waliochomwa watu, waliofungwa wakawa watu wanakata kipande kimoja kimoja, anamkata sikio, anakata hivi, gharama sawa na watu chungu nzima, mpaka imesimama dini, mpaka ushindi umekuja. Mtume anatuliza watu akimsema msiogope, kuna watu walikuwa kabla yenu watapasuliwa kwa minshari, kwa msumeno, lakini hawakubabaika. Na nyinyi msio na wasiwasi, itaenea dini hii kila pahala. Lakini gharama. Sasa sisi hatutaki kugharamika katika dini, hatutaki kugharamika. Tunataka tunapata kila kitu che.
Tupate cheni
Haiwezekani. Lazima tugharamike. Tugharamike kwa nafsi zetu, tugharamike kwa wakati wetu, tugharamike kwa mali zetu. Zote hizi ndio zote katuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, jahidu bi anfusikum nini? Fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Wewe
kanzu ya bulbul,
unataka Ijumaa tu shatia uturu wako basi kila siku Ijumaa uende. Ijumaa tu nataka toke hapo, suna ya Ijumaa tu umepata vizuri, unanukia manukato. Sawa sawa, lakini kwa kuna wajibati nini? Nyingine chungu nzima. Uislamu unajikamilisha katika mambo yake. Hakuna sehemu ambayo iko mbali. Yote zinakuwa nini? Inakuwa pamoja. Ndio duara inapatikana, lazima radius ziwe nini? Ziwe pamoja. Au sio? Ikizidi moja duara itapatikana. Watu wa hesabu itapatikana Mwislamu duara. Iko moja iko ndogo, nyingine imekiuka radius zake imekuwa kubwa, itapatikana sakal? Haipatikani. Ndio lazima yote iwe pamoja, unazunguka pamoja, kila kitu kinakamilishana. Sawa, unakamilishana Uislamu, unajikamilisha kila kitu. Ukiambiwa nguzo tano za Uislamu, haina maana kwamba kuna vitu vingine. Sawa, hii ndio ile msingi, lakini kuna vitu vingine, kuna ihsani, kuna dini, kuna jihadi, kuna talabul ilmi, kutafuta elimu, au sio? Au sio jamaa? Kama hakuna talabul ilmi itakuwaje? Ikiwa hakuna elimu watu itakuwa ujahil, na ujahil anaharibu zaidi kuliko kufanya nini? Kuliko kutengeneza. Asa elimu anaharibu zaidi kuliko kufanya nini jamaa? Kuliko kutengeneza. Bali mutaabidi, mtu mwenye kufanya ibada tu akawa hana elimu. Tumeona hapa fadhila ya mwenye elimu ni kuliko watu wanaokaa akafanya ibada elfu bila nini? Bila elimu, mtu mmoja tu. Au sivyo? Katika darasa la juzi hapa tumefahamu hivi. Kwa sababu jambo muhimu. Sawa, kwa hiyo iza tutapata iza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtambue kwamba ndani ya kutafuta iza, kutafuta nguvu, kuna gharama. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwanakum bishay'in min al-khawf wal-ju'. Tukuteni katika mtihani ya woga, njaa, wakati mwingine naksi, mapungufu katika mali zenu na nafsi, wa thamarati, matunda, lakini wabashiru sabirin. Sawa, kwa maana hii mitihani inatakiwa watu watengenezwe wawe wana nini? Wawe na subira. Tufahamiana. Sasa kwa maana ina maana hii subira sasa ndo nguvu yenyewe.
na ndio ngumu.
Ndio ina ngumu, ndio inahitaji zoezi kila wakati. Sawa. Na ndio maana katika Qur'ani imezungumzwa sana subira, wasbir wasbir kadha. Ukitafuta sijui mara ngapi tunalitafuta neno kwa maana subira tuje kutazama, lakini subira limekuja sehemu kubwa, imekuja katika Qur'ani subira. Sura nzima wal asr inazungumza nini? Ha? Subira. Inna lisala fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Inazungumza subra. Na hakuna dini bila subra. Ndio maana hakuna dini bila subra. Subra unahitaji kila pahala. Subra unahitaji katika kubaki kwenye ile haki yenyewe, ndio maana aya imesema ile kubaki katika kufuata ile dini inahitaji subira. Wangapi wanaweza washinda ibada kuja kusali hapa, mwisho anasali nyumbani mtu ibada yake zote, au anasali so hana subra ile ya hima katika ibada.
Wangapi hapa watu hawezi kusubiria, ni jambo dogo tu mtu ana panic, au sivyo? Ashindwa tu mwenyewe. Mitihani ndio mwingine ya mali pia inatupoteza subra. Kwa hivyo inahitajia mazoezi. Ndio unaona wewe dhiki kila kinachofanya unaona hapa mambo hayawi. Ukijaribu ile unakuta pale pale vitu vinazidi kushuka chini zaidi kuliko pale ulipokuwa mwanzo.
Mwisho unakwenda kwenye shirki.
Kwa sababu gani pale? Sasa unakuwa umekosa, ndio subra inaanza kupotea. Na hakuna mitihani mizito kama mtu kupunguziwa katika nini? Katika hizi mali. Sawa jamaa? Katika mali mtu uwezo, hiyo ni mtihani mzito kwa sababu mtu kila maisha ya mwanadamu mali ni sehemu yake kubwa inamuendesha. Au sivyo? Allah akatuambia tuwe na mali tumiliki. Kwa hivyo unapokuja watu mwingine mtu kaa imekupiga chenga huku hutohisi uzito. Sasa kama huna watu kukusaidia mawazo na nini wa kukupa subra, mambo yanazidi kuporomoka. Sasa unaona waliokuwa nacho wamependwa na Allah na wamechukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda mbali. Mara tena utasingizia kuna chuma ulete hapa, mara utasingizia kwamba kuna watu wanaventilia ubani. Ukaa pale umekuja dukani kwako pama wana harufu mbaya wakatilia ubani panukie, kuna tatizo bana. Au sivyo? Kwa hivyo unapeleka nini? Akili huko unaanza kutoka. Watu wanachoyo bana, Waswahili bana. Chungu zima anakuja anaanza unazidi kuporomoka. Mwisho unakwenda kwenye ushirikina kama wao sasa. Naanza kutundika maherizi sasa. Unakuja kufa watu dukani wanakuja kusafisha maherizi tele. Lipo duka, japo maduka yanatokezea vitu kama hivyo. Jamaa amefariki watu wanasafisha safisha.
Karatasi kule juu.
Huko dukani hatundiki kule itajulikana, lakini wewe katika vipembe vipembe huko vya kusafisha. Watuambia watu vifurushi chungu vya maherizi. Sasa ukakosa subra. Allah hataki herizi, muombe. Kama kakupa ndicho alichotaka upate. Kama kuzuia ndicho alotaka kuzuia. Amekuzuia kwa kheri yake, kwa kheri yako wewe, na alichokupa ni kwa kheri yako. Na kama umeandikwa kupata trilioni, hata kama una miaka 80 basi utazipata. Hafi mwanadamu isipokuwa anakamilishwa nini? Riski zake anakamilishwa zote kutoka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wajitazama wakati mwingine kuna watu wameacha kazi ndio wamepata utajiri, washamaliza umri wa kazi. Au siku ile mslima namna watu hao chongozi kisha staafu ndio anakwenda kwenda ndio anakuwa miaka 60 huko ndio anakwenda 65 ndio anaona tajiri huyo mtu anapata mapesa mpaka sasa. Kumbe ningeanza mapema nisingefanya kazi serikali. Ndio ulikuwa ufanye imetakiwa na Allah. Tumeona akisubra subra katika misiba vile vile katika maradhi. Kwa yote hii inatupa nguvu jamaa. Hii ndio inazungumza ile inatupa nguvu Muislamu. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa. Kwa licha ya matayarisho ya Uislamu unabaki ni dini ya salama. Tumesema licha ya matayarisho ya nguvu kwamba unatakiwa uwe na nguvu, lakini dini yetu haina maana kwamba ni nini tunatakiwa tuwe na ugomvi na watu. Asili ya dini yetu ni balagh, kufikisha ujumbe. Sawa, hili ni swala muhimu katika iza hapa. Asije mtu akwambia nyinyi mwaka Uislamu mnafundishana kwa magaidi tu, mwaka sio Isa yenu na kufundisha. Hii ni kinga. Hii ni nguvu. Awe nayo Muislamu aitakidi. Tufahamiana? Hebu kama tukaanguka. Bora lazima iwepo. Asli ni balagh, kufikisha ujumbe. Allah rasuli ila albalagh. Au sivyo? Kufikisha ujumbe kwa tabligh, risala. Ndio inahitajika watu wafahamu dini. Lakini kwa kupeleka risala kunahitajia kuna wababe.
Hawasikii lugha ya mdomo. Utafanya nao vipi? Eh? Kuna watu wengine hawasikii lugha ya maneno, Sheikh. Ndio maana watu mwingine hata kwa nini tu unaozesha wakati mwingine mtu anaozeshwa kama hajapata kofi kidogo hawezi kusema kwanza. Au itokezee. Wewe vipi? Wewe unaomba nakuozesha na yeye anasema nini? Na yeye anasema na yeye nakuozesha. Ala. Jamaa wewe lazima ufanye kidogo. Mshtue wako. Wewe vipi?
Wanaozeshana sasa.
No. Inatokezea.
Lakini yule mbunge kashindwa, yule mbunge kashindwa.
Eh?
Toka akawekwa mpaka kaenda kuwekwa ndani mpaka akashindwa.
Ah, no.
Shindwa kuwakwa.
Sasa kwa hivyo asli ya dini yetu nini? Albalagh. Kwa hivyo haina maana kwamba tunafundishana ubabe. Na maana ndio maana sisi tunayo nini? Hata pale watu, lakini wapo wanapoamua watu kupambana na sisi, tunataka na sisi tuwe nini? Tuwe tayari. Wakipambana na sisi kwa mdomo, tutapambana nao kwa mdomo vile vile. Wakipambana na sisi kwa kalamu, tutapambana nao kwa kalamu. Wakiamua kuingia mwilini, na sisi tuwe tayari kufanya nini? Na ndio inavyotakiwa hivyo. Wakija kalamu kuandika, sisi tutaandika. Kalamu zetu zinafanya kazi, hazikauki. Kwa nini? Kwa sababu kalamu zetu zinatokana na kalamu ya nini? Kula kana albahru midada likalimati rabbi. Also mada kula kana albahru midada la nafida albahru kabla an tanfada kalimatu rabbi wala ujina bimithlihi madad. Sasa nyinyi iko nyinyi Waislamu, kalamu ya Allah haikauki, na nyinyi mnachukua kwake, itakauka? Kalamu yenu itakauka? Haiwezi kukauka. Kwa hivyo nyinyi kalamu yenu saa zote itaandika. Sawa? Kalamu ya Allah haikauki. Sasa nyinyi ndio ile tunasema hapa ndio tunapata izza. Na ndio maana Waislamu wanaandika daima. Pesa kuandika. Akija mtu na hoja zake anaandikiwa, akija na hoja za mdomo anajibiwa hapo hapo. Watu wala hawashughuliki kwa sababu tayari vitu pokea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiamua kupigana mwambie ala na salan. Tunafahamu jamaa? Kwa hivyo lakini hatuna ubabe. Sawa. Tumalizie, wala sio fahari. Kutu sisi sio kujifaharisha. Tunaposema kwamba sisi tuna izza, tuna nguvu, sio kwa sababu ya kujifaharisha. Toka tunasema ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kuliko sisi? Nani? La. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anashinda vita, anashinda jihadi zote. Fath Maka anaingia uso chini, anashindwa kunyanyua uso juu, kuona anastahi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaingia uso chini, sio kuingia uso juu kwa vitisho kwa kila mtu. Tena Umar ameingia Kudusi, hakufanya fujo yoyote wala kumpiga mtu yoyote. Pofungwa hakuna onevu wote. Kila watu kama amewaachia watu sehemu zao za ibada wafanye na kila kitu. Si fahari. Kwa hivyo sisi kwa kwamba tuna nguvu si fahari. Kwa sisi kuna nguvu kwamba nini? Kuwa imara na kuwa mashujaa. Na kuwa shujaa maana kuwa na akili. Siku zote sifa shujaa inaambatana na nini? Na akili. Siku zote. Sasa ukiona watu wanajisifia ushujaa lakini ana ugomvi, hana akili. Sawa? Shujaa hanui ugomvi. Shujaa anaweka wakati gani atumie ushujaa wake. Tunafahamana? Sasa ukiona watu wale saa zote ubabe wale wanapambana, hawa unajua hawana akili nje. Tunafahamana? Sasa kama leo utasema shujaa mtu anayeoa watoto. Eh? Shujaa ni yule ambaye amejizuia kwa watoto, kwa wanawake, anapambana na wewe. Na ndio maana vita vya Kiislamu vyote, jihadi yote ni jihadi ya kishujaa, kwa sababu haiui watoto. Hata tunasema hata akikunini?
Akikufinya finya yoyote, tunasema akikutomasa adui wowote kwamba ufanye fujo, wewe una nini? Dhabtu nafsi, unajizuia. Walivyoonewa Waislamu wakauawa katika miji mbalimbali kwa kipindi chote. Kuna watu walipoingia Uislamu, walipoingia watu Quds mara chungu nzima kina Salahuddin walipiza kisasi cha Crusader walioua watu kwa 70,000 mara moja katika hawakuua watu. Wapambana. Sasa ule ndio shujaa. Wakati washaingia wanaoweza kufanya nini? Kulipiza kisasi. Au sivyo? Si ushateka nchi, sio uwezo, lakini hakuna faida. Sasa ule ndo shujaa. Sawa. Kwa hivyo ubabe ule hauhesabiwi katika shujaa. Tumalizie, muda unaingia kumaliza. Kwa hivyo sio kiburi wala fahari wala uadui wala kuvunja haki za wengine, bali ni kuhifadhi nafsi za watu na kuhifadhi nafsi ya Muislamu. Sawa? Yani hiza ni kuhifadhi nafsi ya Muislamu, sio kiburi, sio fahari, sio jabaruti kama nilivyozungumza. Je, inapatikana vipi hiyo iza? Inapatikana iza kwa kufungamana na Allah. Ibtahu indahu liza, tafuteni nguvu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna lizzati lillahi jamia, kama aya yetu vile vile inavyozungumza hapa, man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jamia, nguvu zote ziko kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tafuteni nguvu kupitia kwa nani? Kupitia kwa Allah. Kwa hivyo iza tunamalizia pengine hivi viwili, ina maana watu wengine inatumika kama ile tusema kwamba ni utukufu, tumesema inaingia, lakini zaidi pia inakuja kwenye nini? Kwenye nguvu. Na wakati mwingine inatumika kama kwa maana utukufu. Sasa bahati sisi tunatumia kwa utukufu tu, sawa eh? Bahati mbaya maana tunatumia lakini iza ni nguvu. Kwa wakati mwingine inakuja kwa maana ya utukufu. Waqalu biizzati firaun inna nahnu laghalibun. Au sawa walisema watu wa Firaun, sema kwa utukufu wa bwana Firauni sisi ni washindi. Au sio? Sasa Firauni ni mtukufu. Sawa. Kwa hivyo ni kutafuta himaya watu wengine, al-izza, unakuona kwa maana himaya, unatafuta utukufu, maana unatafuta nini? Unatafuta izza, unatafuta himaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Inakuja watu wengi katika matumizi kama hayo. Ibtaghu indahum liza. Ayabtaghuna indahum liza, katika aya anasema ayabtaghuna indahum liza fa inna lizata lillahi jamia. Ayabtaghuna indahum, wao wanatafuta kinga, himaya kwa walio kuwa sio Waislamu, sio Allah, basi watambue kwamba fa inna lizata lillahi jamia, utukufu wote kwa nani? Yani kinga, mana iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengine hii inakuja ile tunasema, si tutatafsiri vipi ile neno hili, lakini tunaita alhimia, kwamba majivuno. Sawa? Wakati mwingine inatumika liza kwa maana nini? Hizi ndio maana kuu tatu ambazo zimetumika katika Qur'an. Majivuno. Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithmi. Sasa anajivuna. Akaambiwa bwana, hebu mcheni Mungu, basi namchukua al-izzatu bil ithmi, ile majivuno kwamba yeye yale kufanya madhambi makosa, yeye tayari yale ndio anaona nini, anaona ndio kila kitu. Kwa hivyo hapa inakuja kwamba kuonesha nini, unajivunia yale madhambi yako, kama yale ndio yanakupa kinga, kama yale ndio yanakupa nguvu, ndio anakuwa kwa maana hiyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hizo ndio maana tatu kuu ambazo zimetumika katika, unaweza za ziada katika maana ile iza katika Qur'an. Sawa, inshallah tutamalizia hapa, tutakuja kuendelea na vitu vingine muhimu kwenye darasa hii. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.